Sasa hivi tunavyozungumza kuna taarifa ambazo bila shaka wewe kama mdau wa soka ningependa ulizungumzie. Kwanza, timu ya Young Bulls ina struggle katika soka lile la daraja la kwanza kitaifa. Alafu pia kuna timu ambayo hii leo imetangaza kwamba imejiondoa katika ligi kwa masuala yale ya kifedha. Nazungumzia SS Assad kule kaunti ya Kwale. Hilo wewe unalizungumzia, ulionaje kwanza hilo?
Mimi nafikiri kipande wangu ni pigo kubwa sana kwa sababu najua hizi timu sana sana watu kama sisi tukishikilia timu huwa si kwamba tuko na mengi ya kufanya ama ni pesa nyingi, ni ile kidogo chetu. Lakini kitu naomba mimi ni kwamba serikali yetu maybe ya kaunti ya Kilifi na serikali ile ya kaunti ya Kwale, at least timu kama ile ya Assad ni timu kubwa sana ambayo inalea vipaji pia vijana, at least nao wapate riski kidogo kama inawezekana. Shika vijana mkono, at least watenge pesa kadhaa ya kusupport team. Maybe hizi zetu za regional kidogo ziko chini, lakini ukiangalia kama Kilifi County Young Bulls, I think ndio timu kubwa sana hapa, iko Div 1. Hii timu inataka kushikwa mkono na viongozi mbalimbali, haswa kama gavana wetu ataweza kuintervene itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu unajua hawa vijana wana majukumu mengi. Ukiweka kijana hapa mpaka saa hizi jioni, natakana peleke unga nyumbani, afanye nini, so at least ile kidogo kidogo wakiangaliwa angaliwa, I think mambo itakuwa iko sawa na pia watasonga. Hizi ni talent zote, so mi naomba tusiachilie talent, tushike mkono na tuendelee mbele.